Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imelaani vikali kitendo cha kada wa Chadema kutekwa na kuuawa kikatili, tukio lililotokea mwishoni mwa juma. Akiongea na wanahabari, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Azim Dewji amewataka waliofanya mauaji ya Kibao kutotumia uchaguzi kumaliza wananchi kwa visasi vyao.
Na siamini kwamba mama atapenda eti kwa ajili ya kiti basi mtu fulani auawe. Sidhani, na kila mtu anajua, watu wapinzani wanavyojua roho ya mama kwamba anajaribu kuwa na haki kabisa, lakini watu wengine nilivyosema kwamba labda wanatafuta njia ya kumchafua, lakini ulivyosema kwamba ni polisi, na waomba polisi vile vile matukio yanapotokea basi na wao wawe wanakuwa wanaangalia kwa upana zaidi, wasiwe wanachukulia. Najua kazi ya polisi ni sawasawa na goalkeeper, lawama zote zinamwishia goalkeeper. Hata yule mchezaji wa mbele akikosa penalty lakini hasemwi, lakini mchezaji kipa akifungwa goli ya kizembe, basi lawama zote zinaenda. Na polisi ni hivyo hivyo, wanapofanya vitu vyote hawalali usiku. Sidhani kwamba Wambura analala masaa zote hizo ambayo sisi tunalala, ili kuhakikisha kwamba sisi tunalala kwa usalama. Kwa hiyo kazi ya polisi sio kazi rahisi, watu wasio wanaiona kwamba ni kazi rahisi. Tunalala usiku kucha kwa ajili wao wako macho. Kwa hiyo ni waombe tu polisi waendelee, lakini wasiwe wanagazibika na maneno ya watu ambayo hawajui.
Lakini hata hivi karibuni tendo ambalo au tukio ambalo lililotokea la mauaji la Muhammad Ali al-Buhri kule Tanga, amezikwa Tanga, lakini tukio lilitokea hapa Dar es Salaam. Kwa kweli limetikisa miji yetu na ni tukio ambalo lina machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwa hakika si tendo zuri, ni tendo baya ambalo kila mpenda haki na amani hawezi kufurahishwa na matendo ya namna hii. Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ujumla wake tunalaani jambo hili. Si jambo jema na linachafua taswira ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba tumefarijika sana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye ameingia katika jambo hili, kuliingilia kati na kutaka vyombo vya sheria vichukue hatua. Hili ni jambo jema na ni jambo la faraja sana. Mama kama mlezi, kama ndiye kiongozi wa mkuu wa nchi, anapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, kuingilia ni haki yake. Na maneno ya mama ni maneno ya msingi sana, kwamba kila tukio linapotokea ni lazima hatua zichukuliwe, kwamba mamlaka au tume itakayoundwa kufuatilia mambo haya itende haki, isimamie kwa uadilifu kabisa, na wanaohusika wachukulie hatua. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini kama tunavyotambua siku zote kwamba nchi yetu ina sheria. Ina sheria, ina kanuni, ina taratibu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Ni vizuri pia tukaziheshimu sheria hizo na taratibu hizo. Kwa hiyo tume itakayoundwa au kamati itakayoundwa kuchunguza mauaji haya na yote yanayoendelea nchini, kwa hakika inawezekana kuna watu wanataka kutuchafulia taswira ya nchi yetu. Inawezekana kabisa kwa sababu zao walizo nazo. Sisi kama Watanzania tusikubali. Ambao wanataka kumchafulia Mheshimiwa Rais tusikubali, ambao wanataka kuichafua nchi kwa ujumla wake tusikubali.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.